Hello tech lovers, it's me your one and only Madam Etta. Nasikia leo nimekuletea ujuzi mpya wa kompyuta. Nitakufundisha namna gani unaweza ukalink WhatsApp yako ya kwenye simu ukaitumia kwenye kompyuta yako. So unaweza ukachat kupitia WhatsApp iliyopo kwenye kompyuta yako au kupitia WhatsApp iliyopo kwenye simu yako. Unachotakiwa kufanya, nenda kwenye start menu ukaitafute app ya WhatsApp. Unaweza ukaisearch pia ili kuipata kwa haraka. Mimi nimeichagua WhatsApp yangu, itafunguka kama hivi. Kwa kuwa bado sija link itaonekana kama hivyo. Nitabonyeza get started. Hapo imenipa maelekezo jinsi ya kufanya ili niweze kulink. So mimi nitatumia njia ya QR code kwa kuscan QR code ili niweze kulink WhatsApp yangu nikaitumia kwenye kompyuta. So ili niweze kuscan QR code nitafungua WhatsApp ya kwenye simu yangu, then nitaenda kwenye setting. Nikifika kwenye setting nitabonyeza iko ki icon cha kuscan QR code. Mimi natumia WhatsApp Business ndio maana kipo hapo juu pembeni ya profile yangu. Nitakiclick iko ki icon cha kuscan QR code. Nitaklik scan QR code, nitaisogeza hadi kwenye kompyuta yangu. Then device itakuwa detected, nitalink device kama hapo inavyoonekana kwenye screen. Kama unavyoona nitascan kwa mara ya pili ili iweze kulink device yetu kama mnavyoona hapo.
So hapo itakuwa ina login na huku kwenye kompyuta yako itakuwa inahamisha files ambazo zipo kwenye WhatsApp ya kwenye simu yako kuingia kwenye WhatsApp ya kompyuta yako kama unavyoona hapo kwenye picha. Kwa hiyo itaendelea ku login, then kama unavyoona kwenye hiyo display ya desktop kwamba chat tayari zishahamishiwa kwenye WhatsApp desktop ambayo naitumia kwenye kompyuta yangu kama zinavyoonekana hapo. So hapo message yote inaweza ikaingia kama umeweka data on au umeconnect wifi, unaweza ukachat bila interference yoyote, kwamba history itakayobaki huko kwenye desktop yako na kwenye simu yako itakuwa hivyo hivyo. Then kwenye simu yako itakuja kama umeona hapo juu kuna hiyo menu inaelezea kuandika device name. Sio lazima, hii inasaidia kwamba nanilia simu yako iwe detected kwa jina ili uweze kuitambua haraka. So unaweza ukaset device name ya simu yako ili unapo link na other device iwe ikiwa detected uione kwa haraka, yani uifahamu. So mimi nikaandika ya kwangu Madam Etta ina limitation za herufi, then nika link kama unavyoona. Na hapa inaonyesha devices ambazo zimewahi kuwa linked kwenye WhatsApp yangu. So hivyo ndivyo ambavyo tuna link WhatsApp ya kwenye simu ukaihamishia kwenye kompyuta for more chats. Hai affect chat ambazo unazifanya kwenye simu au unazifanya katika kompyuta yako. Please, kama umependa hii video, subscribe, like, comment, save and share. Follow your account kuendelea kupata tutorials mbalimbali za kompyuta na tips zote zinazohusiana na teknolojia. Thank you for watching, guys.